Unapoamua kuolewa, basi kila kitu inabidi uachane nacho. Na hizo tabia zingine zisizoeleweka inabidi uziache nyumbani. Unapoenda kuolewa, nenda na mambo mapya.
He? Mwenzako mimi nina ndoa ya saba. Wewe unanishauri nini kuhusu ndoa? Najua sheria zote za ndoa. Sasa siku tatu mbona ni ndogo? Alafu hauwezi ukanishauri mimi nikakuelewa. Anayenishauri mimi ni mama yangu. Alafu mshauri mzuri kwa watu wote. Alafu mbona angaliza nifuate ushauri wako vipi dada? Eh? Mwanamke kuja kawaida. Si nimeenda kutafuta jamani. Alafu sasa hivi majukumu tunasaidiana, haki sawa kwa wote. Nimeenda kutafuta dada.
Mm.
Shemeji.
Mambo vipi?
Ah, safi shemeji.
Za kwako?
Ah, kabisa. Naona upo.
Nipo shemeji yangu.
Ah.
Mbona mbali shemeji, sogea hapa.
Eh.
Sasa shemeji, kwa kitu mimi nataka nikwambie. Ile siku ambayo narudi nyumbani kwangu, vitu ambavyo nilikuwa namwambia mke wangu nilisikia mwanzo mpaka mwisho.
Wewe vipi?
Unajua unanishangaza sana jamani. Hasa kinachofanya mimi unanikunja nini? Yaani leo siku ya tatu hujaniona, hujui nilipo, hujui nakula nini, hujui nafanya nini, hujui nalala wapi, unafikia tu unanikunja. Wabongo mna nini jamani eh? Uangalie hata movie zetu za nje huko, mtu asipoona mke wake siku moja tu anachanganyikiwa, akimwona anamkumbatia. Wewe unafikia unanikunja. Unajua mimi nilikuwa siku ya tatu leo niko wapi leo? Leo ninavyokuambia, siku ya tatu leo nilikuwa nimetekwa. Eh, nilikuwa nimetekwa.
Sio kweli, mimi sijamwambia.
Yes, nilisikia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi na wewe ndio tumalizane kikubwa. Wewe utapomwambia mke wangu kunihusu mimi ataniacha. Wewe utajisikiaje?
Lakini shemeji, mimi mwanamke. Nikiona mwanamke mwenzangu anahujumiwa, lazima niseme. Yaani mimi kumwambia ukweli, siwezi kunyamaza. Nitamwambia.
Sasa shemeji, mimi sitaki kukufikia. Sawa. Mambo ya kikubwa usha kikubwa zaidi. Hebu weka namba yako hapa.
Ah, namba simu.
Hivi inakuingia akilini kweli? Mtaani hapa ulishawahi kusikia lini mtu ametekwa hapa na imeanza lini hiyo tabia? Mbona ufanani na kutekwa? Aliyetekwa anakuwa hivi? Usitake kushangaza jamii. Unanichukuliaje mimi? Nimepoa eh? Nikolo eh? Unanifanya vile unavyotaka wewe yani. Unaniweza sana ama unafanya kile unachojisikia ukiamini ya kwamba mimi siwezi kuongea, siwezi kukufanya chochote. Sijali. Badilika.
Pili, si ndio? Okay, angalia simu yako.
Ah! Shemeji bwana. Ah, shemeji, yani hapa. Maisha. Nyamaza. Naongea. Wewe. Sasa hapo unachomshana wewe kitu gani? Tulikuwa wote hao. Ulikuwa hapo unachomshana. Mimi ndio nimetekwa. Wewe unasema hujawahi kuona mtu akitekwa. Mimi ndio kwanza nimeanza kutekwa na watu wasiojulikana. Wewe hata sijui wanateka nani. Hebu tuende nyumbani bwana. Twende nyumbani. Wewe. Hebu jifanya una hasira kwa maskini kusimama kama shamba la mpunga jamani. Maana leo umetoa nini sufi kwa eka eka. Hebu tuende.
Vipi, mbona hai hai? Nasikia baridi eti baridi, nasikia joto. Udogo, fanya kama unaona shoga yangu kuna jitu linakufa kule. Mama yangu yule baba anapiga vibaya yule jamani. Sijui alisomea nani kung fu. Hajakaa vizuri mama, kichwa. Hajakaa vizuri konde, mkonzi. Huu kibao. Nikasema msiba. Sitaki kuwa shahidi. Mama, nduki ndio nikaja kukwambia wewe shoga yangu. Oh.
Hebu nyamaza kwanza Bahati. Ni nani kakusanywa? Ni nani midamu tika tika? Ni nani? Hebu nielekeze ndugu yangu gani? Nielekeze basi.
Kuna mwingine? Si shoga yako juu ya meza yule.
Sijali.
Kumbe nani tena?
Kapigwa na nani?
Mume wake shoga yangu, ile tunakata kona tu hivi. Huyu hapa nikasema gang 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 gang. Show mama liko live huko, hamna haja ya kulipia kingamuzi. Upo.
Alafu mbona sikumalizi? Sijali anapigwa, wewe unakimbilia kuja kwangu kuniletea umbea. Ha? Unashindwa kumgombelezea? Kumpambania waache kumpiga. Wewe unapata faida gani Sijali kipasuka kama namna hiyo?
Wewe koma. Alivyokuwa hapana juu ya meza tulikuwa wote. Eh? Alivyokuwa anakata miuno huko, mara sijui anakuja anatutambia kabisa, mwanamke una akili zako timamu, mke wa mtu uliofundwa ukafundika, unakuja unatutambia dharani. Nimepanda juu ya meza, nikitaka kula, nikimaliza kula, akipanda juu ya meza, akinywa maji ya kunywa, akila, Sasa akutana na kichwa nko. Upo Mandonga live. Alafu kitu kingine, mimi siwezi kumsaidia. Ataenda kusaidiwa na mama yake. Upo.
Kwa hiyo kama hujaenda naye ndio hawezi kumgombelezea, si ndio? Ila unaweza kuja kuleta mimi maneno. Sasa mimi pango hapa koma. Ukikuwa napata taarifa za Sijali sio unaniletea mimi. Sijui umenielewa? Hebu sepa.
Shoga nileta umbea tu. Wewe usinifukuze.
Una urafiki wa ovyo wewe. Kwa hiyo
kwenda bwana yule alikuja na madola yake alikupa hata shilingi 100.
Kwani uko wapi sasa ni wafuate?
Utajua mwenyewe.
Vipi mke wangu? Mpaka sasa bado hujalala?
Hivi mume wangu hizo kazi haziishi tu jamani.
Na mzigo mkubwa kweli sana hapa. Ina maana nikisema nilale kesho utani confuse. Au kuna shida?
Wewe unavyoona hapo hamna shida. Eh? Hivi hauna tahamu na mke wako?
Nimekwambia sina hamu na wewe. Kauli yako sitaki kusikia. Nimekumisi sana ila nina kazi hapa. Nitakuwa nimalizie hizi kazi. Baada hapo niingie ndani. Nimekumisi sana. Lakini unaposema kwamba sina hamu na wewe, hiyo kauli sitaki kusikia.
Hivi mume wangu, umekaa mwaka mzima hatujaonana. Leo umerudi uko busy tu na laptop. Eh? Utafikiri hiyo laptop ni mke wako wa pili.
No. Sio hivyo. Nimalize hapa kazi na kama dakika 15 nikishamaliza nakuja. Nimekumisi sana. Lakini kauli yako kusema kwamba sijakumisi iondoe.
Kama uvumilivu mimi ninao sana tu. Mwaka mzima muondoka sijai kukusaliti hata siku moja. Eh? Leo unashinda kutenga muda hata lisaa masaa mawili. Ukasema nikae na mke wangu tu enjoy, tuzungumze kweli?
Naelewa kila kitu, so all right. Sawa. Mke wangu.
Ehe, shoga yangu kulikoni? Leo vikoba hujatokea. Mimi watu wananiuliza shoga yako Bahati uko wapi? Shoga yako Bahati uko wapi? Cha kujibu sina, sio niambie kama uje.
Shoga yangu, nilionayo ni mazito na yaweza mwenyewe kuyabeba.
Wewe yapi haya?
Hadi naona aibu.
Ila Bahati, sasa aibu ya nini? Si uniambie tu.
Sawa, kwa kuwa ni udugu wangu, acha nikwambie. Sio siri, sikufichi. Mwanaume wangu jamani ananisumbua akili mimi. Yaani nishachoka. Baba yule king'ang'a. Aende nje arudi. Akukuta uko jikoni shogangu anakuambia acha kupika. Mkienda kuoga haujapumzika. Yaani muda wote ndio si usingizi ni mwenzenu. Sio mchana sio usiku. Kuna choka shogangu, ndio maana unaona leo hujaniona kwenye kikoba.
Shoga yangu, afadhali yako, afadhali hata ya wewe kuliko mimi huyo mume wangu. Wewe unajua shoga yangu, mume wangu ni mtu wa kusafiri. Na hapa kati alikaa karibia mwaka ndo karudi juzi. Lakini shoga yangu nakwambia toka alivyorudi, mwanamume sio kusema ana hamu na mimi. Yaani muda wote yeye yuko busy na simu na laptop. Na simu na laptop. Shoga yangu hata nikisema labda nijichetue, nijifyatue akili, nivae basi vingota vya kumtegatega, wapi? Mwanaume hata kushtuka bure. Akikaa na hiyo simu yake mama, sijui anaangalia vichekesho, sijui anaangalia nini, basi utamkuta anacheka, utafikiri chizi kaona jalala jipya. Basi mimi namuangalia. Unajua nafsi inaniuma basi. Yaani nafsi inaniuma kiasi cha kwamba sina tu kwenda kumlalamikia. Lakini shoga yangu nakwambia wewe shukuru. Umempata mwanaume unaona kero. Mimi natamani hata ningepata mwanaume kunisumbua kama wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni siku zote hizo? Hamjafanya chochote? Au ulimkwaza?
Sina hata cha kumkwaza. Yaani nakwambia shoga yangu, toka amerudi, kama kuna siku tulikaa tukastarehe tukalala mapema, basi ni siku hii. Lakini zilizofuata zote sasa hivi nimeshachoka, nabaki namwangalia tu. Siku akiamua, akiona namhitaji mke wangu sawa, asipoamua haya tuendelee kukaa hivyo hivyo.
Shogangu, acha nikupe pole. Maana ya kwangu nilikuwa naona mazito, yako yamezidi. Maana navuta picha hapo mwanaume na mwanamke. Huyo wangu hata ungevaa jinzi, lazima tu mtacheza tu hiyo mechi, utake usitake. Sasa shogangu na kumtega tega mwenyewe una shape mama. Kineti dress ukikivaa shogangu kinaonekana kabisa mtu kavaa. Haya hivyo vishawishi anavikosa wapi? Ila hapa sio bure, kuna kitu. Sio bure.
Mwanangu, toka umerudi leo una siku ya tatu au ya nne ndio unakuja kuniona. Uko kwa mkeo tu, hujui kama nimekula au sijala. Umekaa tumboni mwangu miezi 9, lakini huna habari kabisa na mimi.
Ni kweli mama, nina siku kama ya tatu au ya nne, lakini sio kwamba kutokuja kukuangalia mama yangu nimefanya makusudi au labda nimekusudia kutokuja kukuangalia. Hapana, kazi za watu nyingi sana, mizigo ya watu nataka nipeleke, mpaka dakika hii bado sijatoa. Kwa hiyo nilikuta niko busy sana na mpaka nimefika time hii hapa kwako, sio kwamba nimemaliza mishemishe za watu, hapana, nimekumisi mama yangu. Kwa hiyo naomba uniwie radhi, nimekosea sana. Nisamehe mama. Naomba msamaha wako. Nauhitaji sana.
Kwa hiyo nimekusamehe, ila kwa mke wako hana habari kabisa na mimi, haji kuniangalia wala hana habari, yani hana habari kabisa, hata nyumbani kwangu akanyagi.
Yaani wewe unajitia chizi Eh?
sana. Wewe Mwendawazimu eh?
unajitia chizi eh?
Mwendawazimu eh?
Wewe unajitia mbea eh?
Eh? Wewe unafanya mbea wa mtaa si ndio? Eh? Wewe unafanya mbea wa mtaa? Eh? Tumekamata hatujakamata.
Aya, ongea tena.
Ongea
Ongea tena.
Mke wangu mimi ndime.
Ndio.
Na mbona nikiongea naye ananiambia mama anaendelea tu vizuri. Na nilikuwa namtumia pesa, vipi zilikuwa zinafika kweli?
Hizo pesa hazifiki. Yaani hazifiki kabisa, haji kuniangalia. Hapa nyumbani kwangu akanyagi. Binadamu gani asiokuwa na upendo?
Okay. Hilo nitalisolve mimi na mke wangu. Hamna shida. Na nashukuru kwa sababu mamangu ameniambia Nashukuru sana. Nitajua vipi nalitengeneza ile maji nimweke sawa. Nitamuuliza kwa sababu gani alikuwa afike hapa. Ila pia cha msingi sana nilikuwa naomba mama yangu umsamee mke wangu. Msamee sana. Hilo la kwanza. Kutokana kila mtu na madhaifu yake. Mimi na madhaifu yangu na yule pia mke wangu na madhaifu yake. Msamee. Afu mimi nikirudi nyumbani nitaongea naye, nitamuuliza kwa sababu gani. Atakaponielekeza tujue kukwambia mama yangu. Sawa.
Haya, kwa hilo mwanangu asante, nimelipokea, hamna hata tatizo.
Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana.
Asante.
Unajifanya jeuri, si ndio? Unajifanya jeuri, unajifanya jeuri. Eh? Unajifanya jeuri, si ndio?
Nyanyuka, amka,
Simama. Shenzi wewe. Leta kwanza simu, leta simu. Sikiliza wewe, sikiliza. Nakupa last chance.
Wewe tulia wewe.
Kwani angalia. Nakupa last chance. Sasa ole wako usiniletee umbea. Kitakachofuata hii simu hautoipata maisha yako yote. Ondoka. Toka, ondoka. Tumemkomesha.
Producer Makodi, kongosa kongosa, piga vitu wewe, shingali baba.